Kuna Abdulswamad, kuna Shahbal, kuna Hassan Sarai, kuna Mohamed Ali. Sasa hawa wote wataka hichi kiti kimoja. Sisi tutaangalia mahali ambapo kutakuwa na manufaa ya watu wa Mombasa. Aya, nashukuru Bunge la Wananchi. Mimi kama mkazi wa Mombasa County, ile siasa ambayo inaendelea Mombasa County, sisi kama watu wa Mombasa County twaitaka sana, kwa sababu hapo ukija ukiangalia kuna Aroro, kuna Abdulswamad, kuna Shahbal, kuna Hassan Sarai, kuna Mohamed Ali. Sasa hawa wote wataka hichi kiti kimoja. Sisi tutaangalia mahali ambapo kutakuwa na manufaa ya watu wa Mombasa, huyo gavana sisi ndo tutakayemuunga mkono. Hatuangalii mrengo huu wala mrengo huu, tutaangalia nani ambaye atashika mkono watu wa Mombasa County, kama vile Kilifi ambapo kunavyoendelea, kuna Aisha Juma kule, kuna na Mung'aro, na mama Aisha Juma anapiga debe kubwa sana kule. Sasa Mung'aro, wewe ujipange vizuri. Abdulswamad, wewe ndio gavana wetu, tupande tushuke, wewe ndio gavana wetu. Lakini kuna kitu hapa ambacho tutakwambia kama bwana gavana, siasa inayokuja utaangaliwa utendakazi wako ni upi. Na sisi hatuna shida tu wa pwani, tunaangalia nani ambaye ndio mtendakazi katika Mombasa County. Tumemwona bwana Aroro amesafirisha vijana zaidi ya vijana 200. Tunamwona Shahbal yuko na ile yake Mombasa Walk Movement. Tunamwona AG wetu bwana Hassan Sarai pia yeye katika mmoja ambaye ni mkakamavu. Sasa sisi tutaangalia mtendakazi nani katika hawa magavana wanaogombania baina ya Abdulswamad, Aroro, Mohamed Ali na Shahbal, na kuna mwingine Ali Mbogo. Sasa hawa watano tutaangalia nani mtendakazi. Hatupeleki kura zetu kwa mtu ambaye hafanyi kazi. Ikiwa fanya kazi, uko na wananchi mashinani, unashughulikia watu wa bodaboda, unashughulikia hawkers, unashughulikia masoko, unashughulikia mambo ya hospitali, mambo ya elimu, hii hatuwezi kukuacha mkono. Lakini kama hivi vitu hufanyi, si hatuko na wewe. Sisi hawa magavana niliosema, kila mmoja ana sera yake, ana manifesto yake, na hii ndio sisi tunaotaka tujue wewe ajenda yako nini, kwa sababu ajenda ndio inakufanya wewe upate nini, kura. Kwa hivyo mimi kama mkazi wa Mombasa, katika bunge la wananchi Changamwe, sisi tutaangalia, na hii siasa ati haiko mbali hivyo. Unaona hii Ramadhani imeingia, hii Ramadhani kila kiongozi anataka jamii ya Waislamu iwe yasoma Qur'ani vizuri, iwe imepewa chakula cha kutosha, iwe imepewa tende. Na pia twamuomba rais wetu William Samoei Ruto kuhusu swala la tende kwa huu mwezi wa Ramadhani aondoe ushuru kwa muda, ili jamii ya Waislamu hapa pwani ipate tende bure kabisa. Kwa hivyo hii rais, ni ujumbe nimeutuma kwa jamii ya watu wa pwani na kwa jamii ya Kenya nzima. Swala la tende, rais, twakuomba hii taksi iondoe kwa muda kwa huu mwezi wa Ramadhani. Ikisha mwezi wa Ramadhani, rais, twakuomba ile taksi uiregeshe, kwa sababu pia sisi tutakuwa na nguvu kuwafuata ndugu zetu Waislamu, kuambia huyu alitusaidia mkono wa kulia na sisi tumsaidie mkono huu. Hapo rais, nitashukuru sana.
Labda tuende hivi, tuchambue timu moja baada ya mwingine. Tumeona kwamba Mheshimiwa Abdulswamad, tuweze kuchambua baada ya mwingine. Tumeona kwamba Gavana Abdulswamad ameweza kuwa na scandal fulani, na yule kijana pale kurepiwa, Yeye amekuwa mtu kwanza, hiyo scandal ya ule kijana. Ya pili,
Kwanza hili swala la huyu kijana Bruce naona liko mahakamani, siwezi kulizungumza kwa sababu wajua kitu kikuwa mahakamani huwezi kuzungumza. Alafu pia katika mitandao naona kuko kimya sana, ndio unakuta ili swala mimi siwezi kulizungumza. Hatujui hawa watu wamepatana vipi ama hawa watu kuna nini hapa katikati.
Labda haitamwaffect Abdulswamad kwa kura za 2027.
Kwa sisi kama jamii ya watu wa pwani ama watu wa Mombasa, lile swala lilikuwa zito sana, kwa sababu kimila yetu hatukubali mambo yale. Sasa utakuta wapinzani wake watatumia neno kama hili, na yeye mwenyewe pia ajua atajitetea vipi, lakini kwa uso wa watu wa Mombasa limeleta sura nyingine ambayo si nzuri.
Aroro tumeweza kumwona akiwa na baba kule Addis Ababa. Kuna nini kinapika pale labda?
Very good. Unamwona kama Mr. Aroro alikuwa Addis Ababa kule na baba. Sasa kuna maneno inachorwa hapo, kuna maneno inachorwa, na hiyo maneno ikichorwa ndio dalili zinakuwa kama hizo. Aroro kila ukienda katika maeneo bunge sita utasikia kila mtu yakwambia Aroro, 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 Aroro. Sasa mimi kama mdadisi wa kisiasa ama political analyst naona kuna kama kitu hapa, ndio naona jina la Aroro saa zote liko juu.
Aroro ameweza kuwa akifanya misaada baada mingine, misaada baada mingine. Je, anatengeneza njia yake ya gavana 2027 na atapata kumpekua gavana Abdulswamad sasa hivi?
Kusema la kweli, Aroro kutokea nimjue mimi, alikuwa na tabia kusaidia watu sana, alikuwa mkono wake uko wazi, kila mtu anamsaidia. Sasa kutokea nimuone yuko na baba hapo, nimechungulia mimi kama political analyst, kuna kitu chapikwa, na mimi kama political analyst sasa mimi naona bado ni mapema, mimi siwezi kuzungumza swala hili, lakini hapa paka katika tume ya uchaguzi ishaanza kutengenezwa hapa, paka mwezi wa 6 tutakuwa tushajua ile tume ya uchaguzi ishachaguliwa, na ile ekaeka kisiasa itakuwa sasa yatokota. Na hapa hii Ramadhani utaona sasa Aroro mara anaenda maskani hii, mara maskani hii, mara maskani hii, kwa sababu yeye pia anatengeneza mvutio wake wa kisiasa.
Na tukimalizia labda kwa saizi hii siasa ya Mombasa unaiongeleaje kiufupi?
Walai, siasa ya Mombasa kusema ile la kweli, mimi ninavyochungulia bado mapema. Unaweza kusema huyu mara ikabadilika huyu, unaweza kusema huyu mara ikabadilika huyu. Sasa bado ni mapema, wacha tuangalie ili gurudumu lenda vipi, ili ndio tutatoa mwelekeo sisi kama bunge la Changamwe wananchi.